La mbolea ya ruzuku imekuwa kero, kwa sababu tulikuwa tunaenda Mafinga tunaweza tukakaa hata siku mbili, mara tuende gesi tukalale asubuhi ili tuamke tuende kwenye foleni, lakini inashindikana, unaambiwa mbolea imeisha. Kwa kweli mpaka ile hela ambayo ulipanga kwamba nikanunulia mbolea mpaka inaisha. Kuna wazee wetu hapa wameshindwa hata kuzia mahindi. Kweli akasimame foleni kutoka asubuhi mpaka saa 12. Alafu anasema andika jina, kesho urudi. Anafika pale mnasimama foleni anasema mbolea imeisha. Kwa kweli swala la mbolea imekuwa kero. Kwanza tuliishukuru serikali kwa tendo la kusema kwamba watatupunguzia bei ya mbolea, na watu tukajituma kwamba tulime ili tufanye nini? Tufanikiwe. Kama unavyojua mheshimiwa, mwaka huu ni mwaka wa shida sana masuala ya chakula. Lakini mbolea tulikuwa tunaomba mheshimiwa wetu pengine mteue eneo ambalo watu wataenda kwa urahisi, hata kwenye kata, hata kwenye kijiji kama kuna uwezekano. Kwa kweli kwenda kule, yani inaonekana kama ile hela ambayo unataka ukalipe 70 unalipa hata zaidi. Kwa hiyo mimi swala langu ni hilo.
Shukuru na kuipongeza serikali yetu kwa sababu sisi wabunge tuliwasilisha kilio cha bei ya mbolea. Mnakumbuka ilikuwa 20,000, 40,000, 30,000, si ndio? Kwa hiyo tulibanana kweli na serikali, wabunge wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, mikoa kama 7 kwenye bunge la bajeti ya mwaka jana, na tukaiambia serikali hii sio sawa. Ninyi serikali mmesema kwamba hii mikoa ndio inayolisha nini? Inalisha chakula nchi. Sasa hii mbolea wananchi hawawezi. Na ndio maana watu kwa kweli hawakulima sana, ndio maana mwaka huu kumekuwa kama na shida ya chakula. Uongo ukweli? Sababu watu walishindwa bei ya mbolea. Kwa tunaishukuru serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ikatuelewa, ikaweka ruzuku. Mimi kama mbunge wenu ya kwanza ambao tunaenda kuishauri serikali na tumeshaanza na mtaalamu atasema kidogo, tunataka mbolea walau inawezekana isifike kila kijiji, lakini ifike hata ngazi ya kata. Ikifika hapo makao makuu ya kata itakuwa ni jambo jema. Lakini la pili, serikali inahimiza kilimo cha umwagiliaji. Hapa Mtula tumepambana, tumepata fedha, kuna mkandarasi anajenga ile irrigation scheme, mradi wa umwagiliaji. Maana yake ukishaweka mradi wa umwagiliaji ina maana unalima mwaka mzima, si ndio? Kwa hiyo ushauri wa pili ambao mimi kama mbunge wenu naupeleka kwa serikali kwamba mbolea ipatikane mwaka mzima kama unavyopata simenti na kama unavyokunywa soda, kama unavyonunua sukari. Sio kila mmoja atanunua mfuko wa kilo 50, mwingine anataka kilo 25, mwingine anataka kilo 10, mwingine kilo 5. Sio kama tumeelewana? Sasa haya ni maombi na ushauri naoenda kuutoa wapi? Serikalini, kwa sababu mwezi wa 5 ule tukimaliza havangi vibita kufyungu, si ndio? Nao wanahitaji nini? Mbolea. Wengine wanaenda kulima kumwagilia, wanahitaji nini? Mbolea. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba changamoto hizi afisa mipango, afisa kilimo atasimama baadaye atasema zinaenda kufanyiwa kazi. Mimi
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.